Mi hata saa zingine ndio maana ulikuwa unanipigia simu, unaniuliza kama niko sawa tu unanyamaza juu. Nikwambie huwezi kuwa mtu ana shida akikumbuka mtu mwingine na ulisaa move, ulisaa toka hapo, usaa fikiria maneno yako, tena unakumbuka mlipatana na mtu ati juu ya mwingine, unajua?
Well, viewers, this is so hurting. Hi guys, mambos, mko aje? My queens and my kings, mwasalimia sana. Ninashukuru Mungu kwa sababu yenyu. Umbali huu ametutoa mpaka mahala tumefika. Kwa hakika huyu Mungu amekuwa mwaminifu sana. Then another thing ambayo sichukuliangi likiwa jambo la kawaida ni ya kwamba nilikuwa nafikiria hata hatujafika by the way 12K subscribers, but niliona hata naona kama tumefika 13. So nataka kuwa appreciate sana. Niwaambie tu I don't take it for granted, na sitawahi chukulia likiwa jambo la kawaida, kwa sababu huwa ninawaambia mara mingi kunipenda tu hivyo bure si kawaida, watu wakupende tu hivyo bure. So I'm so much humbled because of you guys. Kama sio nyinyi ningekuwa nishakufa roho kitambo, but ninataka kuwashukuru, mmekuwa mmetushikilia kwa njia ya ajabu. So God bless you. So tuliongea na nikuwauliza mnataka tuendelee aje, but mmekuwa tu mkiuliza Mage Mage, mmemiss Mage Mage. I want to tell you the day is today. Mage is here with us. Alinipigia simu akaniambia amenimiss, akona mambo tu mengi mengi amepitia mpaka ananipigisha kelele, ananiuliza kwani nilimsahau, na nikasema tu kwa sababu hata nyinyi na nyinyi pia mmemiss, siache tu nimtembelee. Halafu sasa mnaona mahali tuko tumejificha kidogo, sababu sikuwa nataka kwenda direct mpaka kwao kwa sababu ya reasons ambazo sitashinda nikitaja hapa. But Mage kuna tusirisiri alikuwa anataka tuongee, kwa sababu aliniambia haoni mambo ikienda vizuri na anashindwa venye itakuwa. So ndio nikaamua leo na mimi nikamwambia na mimi sitaka kukuja kwenyu kwa sababu sitaki mambo mingi. Tukaambiana sasa tupatane mahali. So ni karibu tu na kwao, si mbali sana, but tumejaribu kujificha jificha kidogo kwa sababu ananiambia brother yake ako home, so siwezi taka atupate hapa, asingetaka atuone. So ndio sababu mnaona tumejaribu kujificha kidogo, but simuache awasalimie, at least msikie sauti. Hi girl.
Sorry.
Hi.
Hi.
Kwaje?
Niko vizuri.
Ni nini? Kwani hujachangamka?
Niko tu sawa.
Kwani hutaki kuongea na mafans?
Habari zenu our viewers.
Ni New Year, si wasalimie Happy New Year.
Happy New Year. Merry Christmas, Happy New Year. Si nawaambia kila kitu najua tu kuwa na wao pamoja na wao.
Yeah, exactly. Hakuna shida. Si umewambia Happy New Year na Merry Christmas.
Nimewaambia yote.
Hamkuonana mpaka hata Merry Christmas.
Si ndio?
So, yeah.
Saa mimi nimekuwa tu huku Gisagi hata nilisazoea kukaa tena. Si nilidhani utakuja kuninini Christmas nikulie huko town.
Lakini sasa si unajua venye hali ilikuwa Mage. Na nikasema at least kwanza niwapatie time. Hope wewe ndio mtu wa kwanza kunielewa kuliko wale wengine, si ndio? Si unajua tu ninakupenda, sina ubaya na sina shida, but nilitaka kwanza mseto mambo zenyu as a family. Tena nisiingilie ilete shida sana. But si haya, here I am. Nilikwambia una kifua ya kulilia. Just feel it. It's here. It's here, my girl. Ninakupenda tu. Haya, niambie, umekuaje lakini?
Nimekuwa tu vizuri.
Si uongezeka sauti kidogo.
Nimekuwa tu mzuri. Venye tu nilisaboekaga mimi.
Sasa unaboeka.
Hadi nilisazoea kukaaga huku.
Lakini ninaona ni kuzuri, si kubaya, si you looking good. Hujaparara. Na job imekuaje?
Sio
Umekuwa ukifanya job?
ile ya matunda bado nimekuwa tu hivyo.
Unaenda, unakosa.
Saa zingine siendi.
Kwa nini? Kwani haina kitu inaleta?
Naletanga pesa lakini nasikia tu nimeshokelea tu. Nikasema tu kwanza niachane nayo, kwanza nikae nyumbani kidogo.
Sasa unafanya nini?
Lakini nitarudi.
Oh, uko na nini ya kurudi? Na pesa?
Tarudi.
Si umesave? Si nilikufundisha kusave? Eh? Ama unauzanga tu unakula zote? Hata saa hii maybe hauna.
Pana nikienda kambi narusaga kidogo. Huoni hata nilipakaga dye nywele. Nilipaka. Hai, acha kunitoanisha nimesuka tukomaa.
In fact, tukomaa ni tu nini?
Tule tu, unasuka tumatuta tudogo unaasiria uto.
Guy, seriously? Kwa nini sasa? Kwani hizo pesa unapata?
He!
Kwani haziwezi enda salon?
Si nikifika huko town nitaenda kununua maguo na kunini na kukaa maisha mazuri. Sasa kwani na save na saa zingine hata nasaidiaga mum na hiyo pesa saa zenye hajapata nini huko kibarua.
Na sasa Mage, na in case sasa mama yako na brother yako wakatae uende tao, au toi shukwe nywele vizuri ama ununue nguo. Unataka kuniambia wale wako huku shago?
Nitasukwa. Huku Kambe hawana hizo vitu za fashion.
Si unaenda unajinunulia, bora tu anajua kushuka, ama unakuja once unashukwa alafu unarudi ama?
Town. Town labda sasa tuende na mtu, siwezi enda peke yangu. Tapotea.
Mage, acha mchezo, upotee wapi?
Si ni ukweli?
Okay. Maisha imekuaje by the way?
Imekuwa tu hivyo tu.
Sasa hivyo ni kusema aje? Si uniambie venye imekuwa.
Si tumekuwa tukiongea na wewe.
Hata kama tumekuwa tukiongea, pia wafans wanataka kujua na kusikia venye umekuwa.
Nimeboeka tu, yani maisha yangu iko tu yani. Nimekuwa tu huku tulikula Christmas, tukarukisha mwaka huko kwa church. Hakuna
Oh, kwa hivyo ulienda kurukishia mwaka kwa church, unaendanga church gani siku hizi?
huko ya yenye mama yangu nilibatisiwagwa.
Sasa hiyo kama ni ya mama, hiyo sitauliza sana. Okay. Na mi at least nimesema, at least nikuje, nijue venye uko, uniambie venye maisha imekuwa ikikupeleka, na unasikiaje, na umeamua aje kwa life yako. Kwa sasa tuko new year. Unajua sasa mambo ni mengi na ni lazima upangilie mambo yako kutoka sasa Januari kuendelea. So, si unielezea kidogo?
Maisha kenye mimi napanga ni ati tumekuwa tukiongea na wewe ukaniambia nitarudi na wewe town. Sasa nimekuwa nikifikiria nikijiambia maybe kama wewe utakubali niende nijikombolee nyumba huko nijikalisage.
Seriously? Unaweza kujikombolea nyumba? Uko sure? How?
Si bora nafanya kazi na unanilipa.
Oh. Unafanya kazi, ninakulipa.
Si hata mimi natamani ni ile miaka yenye niko nayo na niko na mtoto already niishi maisha yangu Suzie.
Na utaweza Mage kujikalisha?
Kwa nini nisiishi? Si ndio?
Uko sure? Wa? By the way, hiyo ni idea poa. Na sasa mama amekuwa akisema aje na brother yako? Amekuaje ama amekuwa
Mi sijakuwa nikiongea na yeye.
Na nani? Na mama ama na brother yako?
Mi brother yangu mi sitakagi kuongea na yeye maneno ya kuenda town. Lakini mum nimekuwa nikimwambia akaniambia hiyo maneno ataona tu. Ati ile siku yenye utakuja ataongea na wewe. Mjadiliane venye tutaenda.
Okay.
Lakini mimi sitakagi Deno wetu ajue ati tunaenda. Si unajua venye alikuwa ameleta shida ile siku. Siwezi taka ajue mimi naenda.
By the way, in fact hata venye hata mi nilisema nikae kando kidogo, sio hata mi nilipenda, but niliona nina force issue sana. Na unajua nyinyi ni familia moja, huyo ni brother yako na huyo ni mama yako. Na siwezi taka ati kuwatenganisha. So ndio sababu nikasema siwache niwaondokee kidogo kwanza, mjisort kama familia. So si kuenda kwa ubaya, ndio sababu nilisema kwanza wacha nitulie. Cause unajua hata mi nilikuwa na pressure. Cause nilikuwa ninakupenda, nilikuwa nataka nikubadilishie maisha. But ni kama haikuwa inaeleweka hivyo, ilikuwa inaonekana ni kama
Kwa Deno yeye hata angeelewa hizo hivyo juu yeye anatakaga pesa apewe na king'ori. Sasa unaona akienda huko kabia aguzishwa kitu kidogo ni hivyo.
Yeye haezi elewa, lakini unaona mamu yeye anaelewa, anaona ni vizuri hata nimekuwa mrembo hivi, hata sikuwa hivyo before nikienda sasa niko sawa.
Sure.
Yeye anaelewa, lakini Dennis yeye haezi elewa, juu yeye anataka nisinde hapo kama nimekaa tu.
Na nikuulize, kwani bado wanaonananga na huyo mtu?
Ni kama mi naonaga hivyo, si nilikwambia Gicagi kwao ni na huko mbele.
Huyo King'ori?
Ni huku tu Gicagi lakini ni huko mbele.
Na ile story ingine ulikuwa unanipatia, sijui alikuwa amemwalika sikukuu, sijui.
Mimi nikitoka kwa anti wa Kianda nilipata kama King'ori, nikaambiwa hata alikuwa huko.
Home.
Nikauliza nani Dennis anaitikisa aje huo mtu akuje huko, ati ameleta vitu. Kuingia na huko bedroom unapata vitu, ameleta masukari, mamaziwa, vitu mingi. Na mimi sikufurahia. Anakuja kwetu kufanya nini? Sasa si alikuwa amekuja kufuga mama yangu macho?
Wah. Na sasa kulingana na venye umekuwa ukisikia brother yako, cause ni lazima ikuwe maybe kuna vitu anaongea ongea ama anaguzaguza. Unasikia kama mpango yake ni gani ama plan yake ni gani?
Si anasema ati turudiane.
Mrudiane na King'ori. After hata kuwatch hizo video zote aone tu venye King'ori amekuwa akikutesa bado tu anahimiza hizo mambo.
Si nimekwambia yeye anaguzisagwa kitu kidogo huko kambi. Sasa yeye akikuja yeye haoni kitu ingine. Yeye anaona tu nirudi. Heri mtu angekuwa anaolewa juu hata nilimwambia yeye aende aolewe na King'ori. Akaniambia nisimuongeleshe hivyo ati atanigonga.
Wa? Sasa unaona hii mambo itakuwa aje? Tena nikikuchukua tuende town na maybe kuna mipango sasa wameanza na King'ori. Unaona kama itakuwa aje, Maggie?
Mi tunaenda mimi. Saa yeye anaingilia wapi? Yeye alitokanga wapi?
Si ni brother yako na sasa ni kama ni yeye baba yenyu sasa.
Hata kama yeye ni brother yangu, mimi hakuna pahali mimi
Na niliona bado mambo yenye anamheshimu. Najua hiyo kitu niliona. Na mam na yeye anasema aje kuhusu hizo mambo? Cause mama alikuwa anatushauri vizuri kama watoto wake.
Yeye aliniambia mimi si mtoto, nichague kenye mimi nataka ndani ya maisha yangu. Kama ni kuolewa ama ni hiyo nini kujikalisa hivyo maisha yangu.
Na wewe sasa kwa maoni yako?
Na tena nilimwambia kwa nini yeye asije akinifinyilia kwa mtu mmoja, na nilimwambia mimi nitaolewa na mzungu. Si hata alinibarikigi, hata nilimuuliza, si hiyo siku alinibarikigi akaniambia ati amenibariki niende niolewe na mzungu. Tena akiletewa kitu kidogo hiyo masukari na maziwa, yeye anaona tu ni hivyo. Na mauga.
Wa viewers. Mi hata sielewi. Kwa sasa King'ori yeye mwenyewe anataka nini? Cause King'ori hakupendi. That is one thing. Hiyo ni kitu ninajua. Na mi sina shida kama King'ori angekuwa anakupenda, lakini kila mtu anajua na anaelewa King'ori hakupendi. That is one thing. Ni nini anataka ndani yako? Ni nini anataka kwa maisha yako? Another thing, King'ori alipoenda tuliona hata amepata msichana mwingine. Hii sasa nakufuatia ni nini? Na by the way, kwani alikuwa ameleta mahali nyingi aje? Ama venye sasa nilisikia wazee walikuwa wametumwa wakuje kwenyu, kwani ni nini hiyo walileta? Hiyo inashinda, hiyo inafanya ashinde akikufuatafuata nayo.
Na si hata mama yangu tuliongea na yeye akaniambia zinarudi sawa.
Na sasa sio ndio sasa ile plan sasa inafaa watu wakae chini. Ama wewe sasa, wewe hebu niambie we roho yako Maggie, tu kusema ukweli, venye wewe unasikia na venye wewe unataka maisha yako ikue, tu kusema ukweli.
Mi maisha yangu.
Kwa sitaki tena nijiingishe tena ianze kuleta madrama.
Mimi maisha yangu nataka maisha mzuri, maisha yenye itakuwa na stress. Sasa yeye anaisigi kuni stress, kusida akinifuatilia.
Maggie, unajua ninakupenda. Maggie, unajua siwezi taka urudie maisha yenye ulikuwa nayo.
Basi ni hivyo sasa Suzie, kama ni hivyo, mi ndio maana nakwambia mi sitaki pahali mimi nakuwa na stress. Mi hata saa zingine ndio maana ulikuwa unanipigia simu, unaniuliza kama niko sawa tu unanyamaza juu. Nikwambie huwezi kuwa mtu ana shida akinini akikumbuka mtu mwingine na ulisaa move, ulisaa toka hapo, usaa fikiria maneno yako, tena unakumbuka mlipatana na mtu ati juu ya mwingine, unajua?
Viewers, this is so hurting. In fact, nasikia vibaya mpaka nasikia we. Kwa sioni vile kwa maisha inaweza kuwa mwanaume hakupendi tu kusema ukweli. Alafu sasa ni kama watu wenyu wanakufinyilia kwa hiyo relationship.
Hata kama inaweza kuwa ni mahali ngapi wameleta na huyo mtu hakupendi na hana haja na maisha yako. Cause one thing mnakumbuka, King'ori angekuwa na haja na Magi na mtoto wake, angekuwa naenda kuangalia. But this man was nowhere to be seen. Surely, surely hata nyinyi mnaweza fikiria sasa hii ni kitu tu inaweza niletea raha. Cause hii naona sasa ikiendelea hivyo na Magi tu anipatie ruhusa na anikubalishe, sasa tutaichukua sasa kwa hatua ingine. Cause to me it's hurting. To me hapana. Hata kama naweza ambiwa ninafanya kwa sababu ati sina mzee, sitaki kujua sasa, cause siwezi taka Magi arudi kwa maisha yenye alikuwa, kwa sababu si kumtoa mahali pazuri, na mnajua hivyo, si kumtoa mahali pazuri. So to me, in fact nasikia kama naweza lia tu nijipiganishe huku, cause hapana, si vizuri hata kidogo. Cause tu nikiona tu Magi tena amerudia ile maisha ingine, hiyo ni kitu tu naweza shindwa hata mi haja yangu kwa hii dunia ni gani. It's not fair, it's not fair. Na sijui Deno ataongeleshwa na nani. Hizi story mingi na mambo za King'ori, at least apatie Magi break. Sasa hii sielewi hata mimi. Cause kwa nini anajaribu kumsukumia kwa hii relationship? Na mliona vizuri sana, King'ori hakuwa na haja na Magi unless sasa maybe ikuwe sasa kuna otherwise. Kwa sasa mi sielewi, but ai Magi, hii kitu inafanya ni feel vibaya. In fact, hapana, haiendangi hivyo hata kama. Mwamini najua kuna sheria. Ikizindikana na wewe usikie kwa roho yako, cause ninataka uamuzi kutoka kwa roho yako. Isikue ni ile kitu tena mimi nitafanya nijipate niko peke yangu Magi. Sawa sawa. Ninataka tushikane mkono na wewe. Ikizidikana sasa ikuwe ati ni lazima ama wanakuforce kwa hiyo relationship, tujue venye tutaifanya. Cause hapana, siwezi kubali. To me, hapana. Sijawahi ona hivyo ama kusikia hivyo kwa hii dunia. Hizo zilikuwa mambo zenye sasa tulikuwa tunapitia, wazazi walikuwa wanapitia kitambo. Wazazi washaletewa mahali na kuko hivyo na hakuna kitu unaweza jitetea. But nowadays we una make decision yako mwenyewe. Mwenye unapenda ni yeye unakaa na yeye. Haijalishi kama umezaa ama hamjazaa. Kwa si hata tunaona watu wengi wanalea mpaka watoto na si wenye wamewazaa.
Eh, na ni masingle mother, si ndio?
Mtu anakaa hata akiwa single na unalea watoto wako, si bado tuko na tunang'ang'ana na maisha. Kwani ni lazima ikuwe ati sasa ati unawekwa tu kwa ile kitu sasa, ile kitu ambayo hautaki tu kusema ukweli? Hapana, hiyo sasa, hiyo ninajua sasa tutaletana juu, haitakuwa rahisi. In fact haitakuwa rahisi. So nataka tu ujipatie nguvu, ujipe moyo na ujue nimekushika mkono hivi. So I'm ready to face your mom, I'm ready to face your brother. Nisikie sasa venye wanataka. Kwa sitakubali hata nani, hata kama ni mama yako. Hata Biblia inasema ya kwamba hata mwanamke huwa anamsahau yule mtoto ambaye amemzaa. Lakini Mungu hawezi msahau. Na Mungu akikupatia msamaria mwema yule ambaye anakukomboa, usikubali mtu mwingine akuje akurudishe pale.
Ni kweli.
So mi sitaki urudi kwa hiyo life, mi sitaki urudi kwa hizo stress. That is me, sitaki hata kidogo. Na sitaki ujiforce kwa relationship ambayo unaona haitafanya kazi. Ama kwa marriage ambayo itakuwa ni ile mtu ako after anything ama ako after something to you.
Ni kweli.
Hayuko ready ati kukupenda ama kupenda mtoto wako. Cause si ilikuwa haraka sana ati ameniacha all of a sudden, sasa ndio hiyo ameachana na Magi, ameachana na Suzy, sasa tena ako na msichana mwingine.
Mm.
Huyo ni mtu hata hana uamuzi kwa life yake. Angetuonyesha hata huyo msichana kwanza, kwanza angesolve mambo zetu. Ajue sasa kama ni mambo ya mtoto wako venye atakaa, unaona? But si vizuri hivyo.
Ni kweli.
Ati sasa ikuwe mpaka sasa brother yako kwa sababu ati ni yako na say ati anaweza tu kukuchukua tu akupeleke kwa King'ori hivyo ama akurudishe kwa King'ori hivyo. That not possible. Hata sheria ikubali hivyo. Na kama sasa anataka hata brother yako tutumie sheria, wacha tutumie. Kuna mambo nyingi sana na vikundi vingi huwa zinatetea watu. Yeah, lakini sitakubali.
Mm.
Yeah.
Mi hiyo maneno sitakagi kuifikiria tu hata ukiniona. Na sitakagi hata pahali huo Deno anakuja kuniuliza ati.